Ndugu wanahabari, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2020 itakuwa ni sikukuu ya Christmas. Ni siku ambayo Wakristo wote duniani husherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi kama Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba sikukuu hiyo inasherehekewa katika mkoa wetu wa Mbeya kwa amani na utulivu. Tutahakikisha kwamba doria za aina zote zitakuwa zinapita barabarani. Kutakuwepo na doria za magari, doria za miguu, doria za kutumia mbwa wetu wa polisi. Lakini pia tutahakikisha usalama sio kwa huku barabarani, tutahakikisha usalama pia kwa watumiaji wengine, kwa mfano wanaotumia vyombo vya moto mabarabarani. Kwa hiyo tutakuwa na askari wetu wa trafiki ambao kwa njia moja au nyingine watakuwa wanahakikisha kwamba watu wote wanaotembea kwa miguu wanaenda kwa amani na utulivu. Tunatoa rai kwenye makanisa yote yatakayokuwa na ibada usiku na mchana, zile kamati za usalama za makanisa zishirikiane na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba ibada zinafanyika kwa amani na utulivu. Kama kuna kiashiria chochote cha uhalifu, basi watoe taarifa. Lakini sambamba na hilo, kwenye mpaka wetu wa Kasumulo boda tunaokingana Tanzania na Malawi, kutakuwepo na doria za kutosha zinazofanywa kwa kutumia askari wetu wa polisi, lakini pia kwa kushirikiana na wananchi walioko kwenye yale maeneo kuhakikisha kwamba hakuna mali zozote za magendo zitakazotoroshwa kupitia kwenye zile boda. Lakini sambamba na hilo, maeneo ya Rungwe kutakuwa na beria zetu za barabarani, Igawa kutakuwa na beria za barabarani. Hii ni pamoja na kucontrol wahamiaji haramu kutumia nafasi hiyo kupita kwenye hizo njia. Kwa hiyo kimsingi kabisa doria zetu tutahakikisha ziko on mchana na usiku. Lakini sambamba na hilo, tunaamini katika sherehe hizo watoto wengi wanashiriki katika shughuli hiyo ya sherehe za sikukuu. Nitoe rai kwa wazazi, ulinzi wa mtoto ni jambo muhimu sana. Kipindi hicho ni kipindi ambacho tuna mvua inanyesha kwenye maeneo yetu. Bado kuna madimbwi ya maji maji. Watoto wasiachwe wakatembea peke yao. Watoto wadogo ni rahisi kudumbukia kwenye maji wakaathirika. Watoto wadogo kiwacha watagongwa na bajaji. Ya jambo jingine nilitaka tuongelee pia kwenye mwalo wetu ule wa Matema Beach ulioko katika wilaya ya Kyela. Ule mwalo nitoe rai. Wana Kyela ambao mnakaa kwenye lile eneo kidogo msiruhusu watoto wadogo kuingia kwenye ule mwalo. Inaonekana pia watoto wadogo wengi wanazama maji. Kwenda kuogelea kule bila kuwa na vifaa kama jackets za kuweza life jacket za kuweza kuwalinda si salama kwetu. Kwa hiyo tuseme matumizi ya ule mwalo kwa ajili ya kuogelea uchukuliwe kwa tahadhari kubwa. Mtu asiende tu akajiingilia, watoto wamekwenda ni sikukuu wakawadumbukiza. Lakini tuseme pia hakutakuwa na disco toto. Disco toto halina tija kwa watoto. Lakini ruksa mtoto kwa majira ya mchana akatoka akaenda sehemu ya starehe, labda kuna sehemu watoto wanakimbia, kuna mabembea, wakaangaliwa. Ikifika saa 12 jioni, rudisha watoto wako nyumbani. Lakini nitoe rai pia ya kuomba wale ambao mtatoka nyumbani kwenda makanisani, kwenda kwenye majumba ya starehe, kwenda kwenye shughuli nyingine zozote kule, aidha mwachie jirani yako akuangalizie nyumba, tunaita ulinzi jirani, au kama sio hivyo basi hakikisha kwamba unafunga mlango na madirisha kuzuia nafasi hizo wahalifu wasije wakazitumia kufanya uhalifu. Lakini niwatoe shaka kabisa, mkoa wetu wa Mbeya bado ni salama sana, hakuna tatizo lolote kubwa la kiusalama. Sisi kwa tukio linalotokea lolote lile tupate taarifa, namba zetu za simu zipo, tujulishwe. Nitoe rai kwa viongozi wa serikali za mitaa, nikiwa na maana wenye viti wote wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, usikae ukaona tishio au dalili zozote za uvunjifu wa amani ukakaa kimya. Niwashukuru sana wana Mbeya kwa ujumla wake, wamekuwa wakitupa taarifa hizi kwa njia ya simu mara nyingi sana kunapotokea mazingira yanayoona ni hatarishi. Tunazidi kuomba viongozi wa serikali za mitaa, lakini viongozi wa serikali kuu, nikiwa na maana kwamba kuanzia wakuu wa wilaya, hao wote kwa mujibu wa katiba, sisi wote ni walinzi wa amani, ni wenyeviti wa kamati za usalama za wilaya, wote tuwe oni kuhakikisha kwamba sikukuu hii ya Christmas inapita kwa amani na utulivu, pale ambako nao wana wasaidizi wao walioko chini, maafisa tarafa, whatever, watendaji wa kata ambao ni wa serikali za mitaa, wote kwa pamoja tukishirikiana, hakutakuwepo na uvunjifu wa amani kwa lolote lile. Mimi kwa mazingira nilionayo, mimi kama kamanda wa polisi Mbeya, naona kabisa kwamba sherehe hii inaenda kupita Mbeya kwa amani na utulivu. Viongozi wa dini wametuunga mkono kwenye kipindi cha nyuma hapa kwenye uchaguzi mkuu, na kwenye hili naamini wataongezea kwa nguvu zote kubwa. Naona kabisa kwamba sherehe hii itapita hapa kwenye mkoa wetu kwa amani na utulivu. Ulinzi unaanza na mimi na wewe, kwa pamoja tunaweza. Kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini, Afande Inspector General Simon Nyankoro Sirro, ninawatakia heri na baraka ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya.